Kampuni ya kutengeneza robot ya nchini Urusi inatafuta sura ya binadamu atakayekubali kulipwa ili kuitumia kwenye bidhaa yake mpya ya robot iitwayo Promobot. Kampuni hiyo ya Ulaya imesema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kwamba iko tayari kulipa dola 200,000 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 460 za Kitanzania. Hii ni kwa mtu ambaye atakuwa tayari kuipa kampuni hiyo haki ya kuutumia muonekano wa sura yake milele kupitia roboti hiyo. Kampuni hiyo imeweka wazi mpango wao ambao ni kutumia roboti hiyo mpya yenye sura ya kibinadamu kama msaidizi katika maeneo yenye shughuli nyingi kama vile hoteli na maduka makubwa maarufu shopping malls. Kulingana na taarifa hiyo iliyotolewa kwa vyombo vya habari, kampuni hiyo imepata mteja ambaye anatarajia kumuweka roboti huyo kama msaidizi katika viwanja vya ndege, maduka makubwa na maduka ya rejareja ifikapo mwaka 2023.